Yes, hii ni Data Sports, no bla bla. Na mimi naitwa Nicholas John, lakini niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Bana, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko.
Ndio. Mitandaoni huko bwana, ukipita pita mitandaoni kuna vuguvugu, mambo hayako vizuri bana, najua unajua, ila tu unaleta uchokozi bana, mitandaoni kumekucha mzee wangu, umeelewa vizuri eh?
Aha. La nini tena? Yepi? Ehe. Kuhusu lipi? Maana ehe. Yeah.
Kubwa zaidi Yanga Afrika kuingia katika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Ya kombe la shirikisho. Sawa sawa.
Sasa shida sio Yanga Afrika kuingia nusu fainali, shida unaposema Yanga Afrika ndiyo timu ya kwanza bana, unanisikia vizuri eh?
Yeah. Bali yeah. Ehe. Ehe.
Shida inaanzia kwenye Yanga Afrika kuwa timu ya kwanza kuingia katika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Ehe. Ehe. Barani Afrika.
Mengi yanazungumzwa, wengine wanasema bana, mbona mnyama Simba Sports Club alishiriki ya mashindano tena mpaka fainali mwaka 1993.
Yeah. Yeah.
Mi kuna kitu ambacho nakiamini, lakini ukisikiliza wadau unajikuta unachanganyikiwa, wanahoja ndio.
93. Yeah. Of course. Yeah.
Sasa sijajua mzee, hii imekaaje?
Yeah. Ah, unajua bwana, siku zote mashabiki hao wenyewe wanaita kurwa na doto wa Kariakoo, Simba na Yanga.
Ndio.
Yaani wakati mwingine una uwezo kabisa kitu cheupe upande mmoja unasema cheusi, cheusi ikawa cheupe, lakini kwamba uzuri wake kila kitu viko wazi sana, kwa sababu wamiliki wa michuano hiyo yote, kombe la kafu, kombe la shirikisho na michuano mingine, custodian ni shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa ni vizuri ukitaka majibu waende wenyewe CAF, wanaelezaje kuhusu michuano hiyo, si ndio? Huko unaweza ukapata jibu sahihi zaidi, lakini vile vile ukiwa na, wanasema ile kuwa open minded, eh?
Ndio.
Ukiwa na mawazo huru ya kupata ukweli ulio sahihi bila kutanguliza ushabiki na ubishani usiokuwa na sababu yoyote, kwa sababu kila kitu kiko wazi.
Ndio.
Iko hivi bwana. Kihistoria, kwa mujibu wa kwenye taarifa mbalimbali za CAF juu ya michuano yake, ni kwamba kulikuwa au lipo kombe la klabu bingwa Afrika la muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Hili limekuwa likihusisha mabingwa wa mashirikisho wanachama ya CAF katika ligi zao, wa mabingwa katika hizo ligi zao hizo kwenye nchi wanachama, mashirikisho wanachama wanashiriki katika kombe lilikuwa linaitwa klabu bingwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Baadaye limebadilishwa likawa linaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Maelezo yake sitaki kuzama sana kwa sababu tutatoka nje ya swali lako.
Ndio.
Sasa mabingwa wa michuano hii ya klabu bingwa na mpaka sasa hivi inaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika ndio wale wale.
Ligi ya mabingwa swadakta. Ndio.
Kilichobadilika ni jina tu, si ndio? Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanachukua klabu bingwa miaka ya nyuma, hata pale sasa linaanza kuitwa ligi ya mabingwa, ndio wale wale, jina tu.
Ligi ya mabingwa, ndio.
Ndio maana kwenye rekodi za CAF inaonyesha kwamba klabu ambayo imetoa mara nyingi taji la ligi ya mabingwa barani Afrika slash ukiita klabu bingwa, maana ndio hilo hilo, ni Ahli ya Misri.
Ndio.
Imeshafanya hivyo mara 10, ndio rekodi. Sasa wanaposema ichukua mara 10, sio tu wakati inaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika, mengine iliyatoa wakati inaitwa klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Nasisitiza ni kombe lile lile. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, ni jina tu limebadilika.
Ndio.
Sana sana kama vile tulinganishe labda ligi kuu Tanzania bara, si ndio tunavyoita sasa?
Yes.
Lakini unapoangalia mabingwa wa kihistoria, klabu mbalimbali zilizowahi kuchukua, maana yake ni kwamba utakuta mpaka zile ambazo wakati huo ligi kuu Tanzania bara inaitwa ligi daraja la kwanza Tanzania bara.
Ndio.
Sawa eh? Humo unakuta Yanga, Simba kwenye kati tofauti wamechukua, lakini kuna timu kama ya Morogoro zile Mseto, Tumbaku, Coastal Union ya Tanga, zote zishawahi kuchukua.
Ndio.
Tukuyu Stars, Maji Maji ya Songea, Mtibwa Sugar, yani majina kwamba wakati wa ligi daraja la kwanza, lakini wakati wa ligi kuu Tanzania bara wote sawa tu, majina tu ndio yametofautiana.
Ndio. Yes. Ndio.
Nimeanzia huko mbali kidogo ili nije kwenye swali lako la msingi.
Ndio.
Sasa CAF, mbali na taji hili ambalo la klabu bingwa by then, yani wakati ule inaitwa, ambalo sasa hivi inaitwa ligi ya mabingwa, si ndio?
Ndio. Ligi ya mabingwa, yes. Ndio.
Lakini walikuwa na michuano mingine. Kuna michuano ilianzishwa mwaka 1975 inaitwa Kombe la Washindi.
Ndio.
Na kimsingi CAF, yani shirikisho la soka barani Afrika, ilikuwa kama imechukua modeli yake kutoka kwenye shirikisho la soka barani Ulaya, UEFA. UEFA walikuwa na michuano inaitwa UEFA Cup Winners' Cup, yani kombe la washindi la kwenye bara lile, kwenye shirikisho lile la soka barani Ulaya la UEFA, ambalo kombe hili kimsingi asili yake ni kwamba washiriki ni wale washindi katika michuano ya FA ya nchi wanachama.
Ndio. Yes.
Najua unajua kombe la FA, yani Kwamba kwa mfano sasa hivi hapa tuna kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Kila nchi makombe haya ya FA yana majina yake. Wengine wanaita kombe la FA hivyo hivyo. Kwa mfano England wanaita tu kombe la FA.
Ndio. FA, yes.
Lakini nchi nyingine kutokana na sababu za kiudhamini au wenyewe tu wanaamua wanaita majina mengine mengine. Lakini mwisho wa siku ni kombe la FA ambalo lenyewe ni tofauti na la ligi kuu au la ligi kadri watakavyoita wenyewe katika nchi husika.
Ndio.
Hili la kombe la washindi, nasisitiza chanzo chake ni kwamba washindi wa michuano ya FA ya nchi wanachama wa CAF, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo linaitwa kombe la washindi. Lilianza mwaka 1975. Hapa nasisitiza sana na watazamaji wako wanisikize vizuri ili baadaye wapate jibu hata wao wenyewe watoe kama kwenye ubishano unaosema.
Ndio.
Klabu ya kwanza kabisa kulitoa kombe hili la washindi inaitwa Tonnerre Yaounde ya Cameroon. Ndio ilichukua tajiri kwa mara ya kwanza mwaka 1975.
Ndio.
Likaendelea kushindaniwa kombe hilo mpaka mwaka 2003.
Ndio.
Sababu nitazieleza. Kwa hiyo ina maana kuanzia mwaka huu wa 75 kwenda mbele, CAF ilikuwa na kombe la klabu bingwa barani Afrika, alafu kulikuwa na kombe la washindi barani Afrika.
Ndio. La washindi. Yes.
Narudia tena, moja linahusisha mabingwa wa ligi kuu za nchi husika.
Ndio.
By then kwengine wanaita tu ligi daraja la kwanza kama Tanzania, lakini ndio hiyo hiyo kwa sasa hivi tunasema ligi kuu, ni mule mule jina tu. Kufika mwaka 1992 CAF ikaja na kombe lingine. Kombe hili sasa lilikuwa linaitwa kombe la CAF, ambalo msingi wake ni kuhusisha timu ambazo zimekuwa za pili, yani sio mabingwa, zinazofuatia, ndio linaitwa kombe la CAF.
Ndio. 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 Kombe la CAF, yes.
Umeshanielewa? Wenyewe wanasema run up, wanaofuatia baada ya bingwa, wakaanzishiwa kombe linaitwa la CAF. Na CAF wameitoa wapi modeli hii? Kama kawaida wameiga Ulaya. Ulaya walianzisha kombe la UEFA. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa baada ya kuanzishwa kwa kombe la CAF kukawa sasa na michuano mingapi? Mitatu.
Mitatu, yes.
Kuna la klabu bingwa, kuna la kombe la washindi, kuna la kombe la CAF, si ndio?
Kombe la klabu bingwa, kombe la washindi na kombe la CAF. Ndio.
Sasa kombe la CAF hilo lililoanzishwa mwaka 1992 na tena wakati huo likinasibishwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Moshood Abiola, kwa sababu alikuwa anatia pesa pale. Likawa linaendelea kufanyika. Likafanyika mwaka 92. Bingwa wa kwanza by then alikuwa kuna timu inaitwa Shooting Stars. Hii timu inatoka Nigeria, Shooting Stars.
Ndio.
Nakumbuka msimu unaofuatia 93 sasa mnyama akaingia finali katika kombe hili la CAF akacheza na Stella Abidjan. Tunakumbuka vizuri katika historia bwana Sisco, Simba alienda kucheza kule Ivory Coast, akapata barren draw, yani bila bila, suluhu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo akawa na nafasi kubwa ya kulitwaa taji hili kwa sababu mechi ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ugenini alishatoa suluhu, alikuwa na advantage kubwa kwenye uwanja wakati huo unaitwa wa Taifa, si ndio? Simba tofauti na matarajio ya wengi wakafungwa mabao 2-0. Ni mechi maarufu sana hiyo ambayo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, Alhaji Ali Hassan Mwinyi aka Mzee Ruksa, sio?
Ndio.
Simba alifunga mabao mawili, mabao yote alifunga kuna mtu anaitwa Bolizozo. Kwa Stella Abidjan wakalitwaa taji lile mwaka 1993.
Ndio.
Baada ya Stella Abidjan waliofuatia kuchukua na wakumbuka baadhi walikuwa ni Bendel Insurance ya Benin, halafu wakachukua tena kuna timu inaitwa Etoile du Sahel ya Tunisia, halafu baada yao wakafuatia kuna timu inaitwa CS Sfaxien ya Tunisia, halafu kuna timu nyingine ni Esperance de Tunis ishawahi kuchukua, halafu nyingine katika hizo zilizochukua chukua kuna klabu ya JS Kabylie yenyewe ilichukua mfululizo mara tatu.
Ndio. Ndio.
JS Kabylie ikachukua tena JS Kabylie ya Algeria ikachukua tena mara ya tatu, wakalichukua jumla hilo kombe.
Ndio. Okay.
Lakini mwaka 2003 mabingwa walikuwa Raja Casablanca ya Morocco. Sasa kufikia mwaka 2003 wakati huo lakini na kombe la washindi linaendelea kutoa mabingwa wake.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2003 aliyetoa ubingwa mwaka 2003 ilikuwa ni Etoile du Sahel ya Tunisia.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kombe la washindi lilikuwa linaendelea na mabingwa wake linawazalisha. Wa mwaka 2003 alikuwa huyo Etoile du Sahel.
Ndio.
Lakini kombe la CAF nao lilikuwa linaendelea kuzalisha mabingwa kwa nyakati tofauti. Klabu ni ndio hizi nilizozitaja kwa nyakati tofauti mpaka 2003 walikuwa wa mwisho kuchukua taji hilo walikuwa ni Raja Casablanca.
Ndio.
Nasema wa mwisho kwa sababu mwaka huo shirikisho la soka barani Afrika CAF likaja na maamuzi mengine.
Ndio.
Kwa mara nyingine ni kwa kuiga kinachofanyika Ulaya, si ndio?
Ikafanya kitu wenyewe wanasema wame abolish. Abolish kwa Kiswahili inaweza kusema kuyafuta yale mataji mawili, kwa maana ya kombe la CAF na kombe la washindi barani Afrika.
Na kombe la washindi. Yes.
Lakini mwingine labda lugha atatumia nyingine kusema kuyafuta, lakini walichokifanya ni kwamba waliunganisha, walichukua kombe la washindi wakachukua na kombe la CAF wakaunganisha, likazaliwa kombe la shirikisho ambao lianza kushindaniwa sasa mwaka 2004.
Ndio. Na kombe la CAF, yes. La shirikisho. 2004, yes, ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa likaendelea hilo kombe la shirikisho, ndo hili tulilopo sasa. Hakuna tena kombe la CAF, hakuna tena kombe la washindi.
Kombe la washindi, yes.
Yote yaliishia mwaka 2003.
Na tatu, ndio.
Sasa tangu hapo kuanzia mwaka 2004 katika kombe la shirikisho hakuna klabu yoyote ya Tanzania imewahi kufika nusu fainali ya kombe linaloitwa la shirikisho.
Ndio.
Na kadiri unavyo, kama umenielewa vizuri, ni kwamba hata kabla ya hapo hakukuwa na kombe la shirikisho, sababu kombe la shirikisho ni matokeo ya kuunganishwa kwa kombe la CAF na kombe la washindi.
Okay. Na kombe la washindi, yes.
Kwa hiyo shirikisho kama ni unaenda we naye si mzee wa data siku hizi, sio?
Ndio.
Kama ni hesabu rahisi kabisa ambazo si mfano halisi, lakini natolea tu mfano. Kombe la shirikisho ni sawasawa na kombe la washindi jumlisha kombe la CAF, ndo unazaa kombe la shirikisho.
Kombe la CAF. Ah.
Sasa je, umeshanielewa vizuri?
Bana, hapo hapo kwanza. Bana, mtazamaji wangu, nadhani hapa tunaenda vizuri wote, na hii issue inatakiwa uielewe kwamba kombe la shirikisho, ili upate kombe la shirikisho ni matokeo ya kombe, yes, ni matokeo ya kuunganishwa kwa kombe la washindi jumlisha kombe la CAF.
Yeah. Yeah. Ni matokeo ya kuunganishwa kwa kombe la washindi, kombe la washindi na kombe la CAF, ndio likazaa kombe la shirikisho.
Yes, hapo sasa tunaelewana.
Kwa hiyo unaweza kuona shirikisho sasa limefanywa kuwa zito na CAF wenyewe kuanzia mwaka 2004, sababu ni matokeo ya mataji mawili kuunganishwa.
Ndio.
Sasa unakuja sasa kwenye swali lako la msingi. Mtu akikwambia unajua kuna timu ilishafika fainali za michuano hii, hii ipi?
Finali, ndio.
Kwa sababu ukiwafuata CAF wenyewe kwenye rekodi zao zinaonyesha mabingwa wa kombe la shirikisho tofauti tofauti.
Shirikisho.
Wakifika 2004 na stop. Hakuna bingwa wa kombe la shirikisho chini ya 2004.
2004.
Ndio wanasema nini?
Ah.
Beyond.
Okay.
Yaani baada ya 2000, ikifika 2004 ndo mwisho historia ya mabingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Baada hapo sasa kuna mtawanyiko. Utapata mabingwa kombe la CAF na mabingwa wa kombe la shirikisho.
Kombe la CAF, kombe la washindi, ndio.
Amini washindi. Ili la CAF nalo utaenda mwisho mwaka 92.
Okay.
Ndio utapata bingwa wa kombe la CAF ndo mwisho. Chini ya 92, yani 91 kwenda nyuma mpaka 75 hakuna kombe la CAF.
Okay.
Mshanielewa?
Kwa hiyo mzee Data, sijui itakuwa nimedandia gari kwa mbele, sijui nitakuwa niko sawa.
Yes. Ehe.
Kwa hiyo tafsiri yake, mtu akikwambia kwamba labda timu shirikisho 2005, yaani kwa lugha nyepesi inabidi umwambie nitajie mshindi wa kombe la shirikisho mwaka 2002.
Uliza tu, haina shida. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Huo utakuwa mtihani. Swali zuri sana. Anayekwambia kwamba unajua kombe hili hili ndo lile lile. Sifa ya kwamba kombe ndio hilo hilo ni kama nimetolea mfano. Mfano ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiambiwa taja mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa mwaka labda 92, utampata tu, si ndio?
Ndio. Anajulikana, ndio.
Ambaye wakati huo inaitwa klabu bingwa. Lakini ndio huyo ndio ligi ya mabingwa, limebadilishwa tu jina.
Ndio.
Lakini kombe la shirikisho sio tu kwamba limebadilishwa jina, ni kwamba kuna yani yale mengine yale yaliuawa kwa kuunganishwa, lizaliwe kombe la shirikisho, kwa kuzalishwa kombe la shirikisho.
Ndio. Makombe mawili yameungana, kombe moja likazaliwa.
Sasa ukisema kwa mfano kama swali lako lilivyouliza vizuri tu, wa 2000 na ngapi?
Na mbili.
2002, utamtaja nani? Kwa sababu kuna kombe la washindi bingwa wake, kuna kombe la CAF.
Alipatikana na kombe la CAF pia.
Sasa unataka kumtaja nani kwamba huyu ndo huyu huyu wa kombe la shirikisho?
Bana, 2002 kulikuwa na mabingwa wawili.
Hayupo. Kuna mabingwa michuano miwili tofauti.
Michuano miwili ambayo kila michuano ina bingwa wake, na hiyo michuano ndio iliyokwenda kuzaa kombe la CAF, la shirikisho.
Yes. Ina bingwa wake, ndio la shirikisho. Yes.
Sasa wewe unamtaja nani hapo?
Kwa mfano mwaka 2003 kombe la washindi bingwa wake alikuwa ni Etoile du Sahel 2003.
Ndio.
2003 hiyo hiyo. Kombe la CAF bingwa wake alikuwa Raja Casablanca. Haya, sasa unasema kwamba kombe la shirikisho si 2004. Sasa tutajie bingwa wa kombe la shirikisho 2003, unamtajia yupi? Nimeshakwambia 2003 kombe la washindi bingwa wake ni Etoile du Sahel, kombe la CAF bingwa wake ni Raja Casablanca.
Hapo pagumu hapo. Labda unaweza ukataja rais, unaweza kusema labda ili upatie sasa na wewe uonekane kwamba upo.
Yupi sasa ndio bingwa wa kombe la shirikisho 2003? Ehe. Yeah.
Unaweza ukasema tu mshindi wake ama bingwa wake Etoile du Sahel plus Raja.
Ehe. Yeah. Yeah.
Labda uko sahihi. Genius.
Sasa unajibu vipi sasa?
Lakini kwa CAF wenyewe sasa wanajibu vizuri. Majibu yao yako kwenye rekodi zao. Hayupo bingwa kombe la shirikisho mwaka 2003 kwa sababu halipo, halijazaliwa, limezaliwa 2004.
Ndio. Ndio. 2004.
Yaani 2004 ndio ameanza kupatikana bingwa wake mpaka hapa tulipo. Umeshaona?
Ndio, ndio.
Lakini sio hilo tu. Kwa mfano ukinasibisha moja kwa moja bingwa wa kombe la CAF au michuano ya kombe la CAF na shirikisho kwamba ndio hiyo hiyo. Haya, tunaenda ikifika 92 kwenda chini yake, yani 91 halipo kombe la CAF. Sasa kama mtiririko huu ufate kombe la CAF, ikifika 91 halipo. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo kumbe mwingine atachukua ruti ya kombe la shirikisho.
Bana, ndio.
Akifuata kombe la, amini kombe la washindi.
La washindi.
Akifuata kombe la washindi litaenda beyond mwaka 92. Wa 90 yupo, wa 89 yupo, utaenda mpaka 75 kombe la washindi lipo.
Ndio.
Sasa ina maana mwingine kama wanavutiana kamba sasa kwamba bwana kombe la shirikisho bingwa wake ni kombe la washindi kwa sababu ndio siku zote lipo. Ili la CAF liliingia mwaka 92 likaondoka 2003. Kabla hapo halikuwepo. Sasa ukisema kombe la shirikisho ndo la CAF, likifika mwaka 92 91 hamna tena. Na maana hiyo safari sasa ikawa imeisha. Tutajie basi wa chini hapo ni nani? Utarudi tena washindi? Kama unarudi washindi, je, washindi kuanzia 92 mpaka 2003 umewacha wapi uliwakwepo ukaja huku kwenye CAF?
Chali.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Hapa nijaribu kutoa maelezo. Hizi ni facts zipo kwenye CAF wenyewe.
Ndio.
Sasa tafsiri ni mkichwa. Haina haja ya ushabiki. Kuna vitu wala havihitaji propaganda na maneno maneno. Viko wazi. Kombe la shirikisho lilianza 2004, ndio maana wao wanaonyesha, wakionyesha mabingwa wa kombe la shirikisho mwisho 2004.
Ndio.
Chini ya hapo hakuna kombe la shirikisho, inagawanyika. Kuna kombe la CAF, kuna kombe la washindi.
Na kombe la washindi.
Ikifika 92 la CAF nalo mwisho, linaendelea kombe la washindi mpaka 75 ambako timu ya kwanza ndio nimekutajia inaitwa Tonnerre Yaounde ya Cameroon.
Kombe la washindi. Ndio.
Umeshanielewa? Na wa kombe la CAF mabingwa wake nimekutajia kuanzia Shooting Stars ya Nigeria mpaka bingwa wa mwisho ambaye ni Raja Casablanca.
Ndio.
Ndio maana tunasema kabisa kwa kujiamini kabisa kwa rekodi za CAF wenyewe, Tanzania timu ya kwanza kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho ni Yanga.
Kombe la shirikisho. Ndio.
Lakini hii pia haiondoi ukweli kwamba Simba mnyama ameweka rekodi ya kuwa timu iliyofika fainali ya michuano inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF mwaka 1993, kombe la CAF, Simba iliyokuwa chini ya kocha mzawa, hapa tunazungumzia Abdallah King Kibaden Mputa, akiwa na wachezaji nyota kadhaa akiwamo almarhum Idi Suleiman Kibode.
CAF. Ndio. Kibaden Mputa. Ndio.
Huyu ujue ni Idi Suleiman Mbwaduke.
Ndio.
Yes, babu yake naye ni Mbwaduke.
Ah, ndio.
Lile Kibode lile ni la upande wa mjomba wake kabisa, ni brother.
Bwana, familia ya soka hiyo. Familia ya mpira.
Yes, ni brother kama alivyo Madaraka Suleiman Salum Mbwaduke, ila maarufu Kibode kwa sababu lile jina mlichukua la upande wa mama yao, lakini ni brother yangu, naweza kujisifu vile vile.
Ndio. Okay. Wa mama yake. Nimekuelewa vizuri kwa kweli.
Mbwaduke, si ndio?
Ndio.
Yes.
Jina kubwa kwenye mpira hilo.
Yes, lakini wakati huo 93 yetu tunakumbuka walikuwepo kina Edo Boy, Edward Chumila, Malota Soma Buljagla na wengineo kadhaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kuelezea historia hii ambayo ipo CAF wenyewe, haiondoi hata kidogo chembe ya historia iliyowekwa na Simba mwaka 93 kufika fainali ya kombe la CAF, likafika hapa Tanzania chupu chupu alibebe. Alokuja kuharibu shughuli siku ile alikuwa ni Bolizozo. Lakini hilo halitufanyi basi kwa mihemko kwa namna yote tuseme hili hili unajua ndo kombe la shirikisho. Hapana, kombe la shirikisho limeanza 2004, si kwa maneno yangu.
Hapana. Ndio. Na 4. Yes.
Yeyote yule anayetilia shaka, siku hizi dunia kijiji, afungue CAF aangalie taarifa zao.
Ni kwa mujibu wa data za CAF. Ndio.
Lakini mwingine kwa mfano katika miongoni mwa watazamaji wako alicomment, anasema sasa hapa mnamaanisha kwa mfano mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ina maana tukienda tutaachana na ligi ile kwa sababu ilikuwa inaitwa ligi daraja ya kwanza, kwa hiyo mabingwa wake tutawasahau? Hapana, iko hivi. Hii kesi tofauti inafanana na ile ya ligi ya mabingwa na klabu bingwa.
Ligi ya mabingwa na klabu bingwa, yes.
Washindi mabingwa katika nchi hii wakati ligi ya Tanzania bara ikiitwa ligi daraja la kwanza, ndio hao hao wana hadhi sawa na hao wanaitwa ligi kuu, ni jina tu limebadilika.
Ligi kuu Tanzania bara, ndio.
Kwa hiyo hao hao mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndio hao hao mabingwa wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara wakati inaitwa hivyo.
Ndio.
Hawa ndio wale wale mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio wale wale klabu bingwa. Lakini kombe la shirikisho lina ukomo wake kwa sababu halikuwepo kabla. Nadhani ufafanuzi umetolewa kina.
Ndio.
Ama
Bwana, mimi nimeelewa sana, naamini pia hata mtazamaji wa Data Sports wakati huu kuna vitu ameelewa, maana bwana issue ilikuwa nzito hii.
ya unajua mambo haya nimerudia, narudia tena kama nilivyokuambia awali. Ikihusisha Kuna na doto, yani wakati mwingine nyeupe ina mjadala, hii sio nyeupe, hii nyeusi.
Yanakuwa changamoto.
Wakati mwingine nyeusi anakwambia hii sio nyeusi, hii nyeupe, kwa sababu tu ya kile anachokiamini.
Na mtu anajua kabisa bwana, hii nyeupe hii.
Ni jukumu letu, wewe mwenyewe kitu chenu mnahitaji Data Sports, no blah blah.
Data Sports, no blah blah. Yes.
Kwani tuete blah blah wakati vitu viko wazi? These are facts.
Ndio.
Yani huu ni ukweli usio na mashaka, usiobishaniwa. Tuna hizi hapa tunasema ndio ile tunasema facts based opinion. Ni maoni yatokanayo na ukweli usio. Sasa swala hili kwa mfano mtu kama baadhi ya wafuatiliaji wanakuambia kabisa ukisema ukweli unakuweka huru, halafu ni juu ya mtu sasa kuamua. Huo ukweli unaupenda, huupendi, lakini unabaki vile vile tu.
Yes. Haupendi.
Kukasirika au kufurahia haiondoi ukweli kwamba uko hivi hivi hivi.
Na hauwezi kumpendeza kila mtu, haiwezekani.
Ya, ni juu ya mtu kuamua mwenyewe na tafsiri yake.
Yes.
Nadhani inatosha au
Yes. Na mimi niseme tu inatosha.
hapa ishaka.
Ndio. Bwana, nikushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia kwa kupata ufafanuzi mzuri kweli kweli.
Yes.
Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ametoa ufafanuzi juu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bye bye.